Kabisa.
Sasa habari za majimboni leo tunaanzia kule Chato.
Mpasuliwa ile.
Chato kwanza picha linaanza, Chato imepasuliwa. Kuna hii Chato kaskazini na Chato kusini.
Ndio.
Sasa taarifa zikufikie, mwenyekiti wa wachimbaji madini mkoa wa Geita kaka yetu Titus Kabuo ameshalitazama ile Chato kusini kule, kwa sababu peupe chini kule.
Chini huko.
Kwa sababu huko
Maki inaelekea kanda ya ziwa, inaelekea Mwanza huko, Geita, ina Geita, huko inaenda Kagera, Biharamulo huko.
sawa sawa, kwa sababu huku kaskazini huku Kalemani unajua yupo yupo na kwa mzee pale.
Pale. Kwa mzee pale.
Unaona bwana, nimeona Kalemani yupo pale na yupo pia DC moja anaitwa Magembe.
Lakini huko Magembe. Lakini Magembe najua na nani mwingine?
Anatajwa tajwa huku.
Magembe na najua kwamba Jessica anatoti kwa kasi sana.
Jessica sana anakwenda maalum.
Maalum mahusus. Haina mahusus.
Jessica anaenda kwenye viti mahususi, taarifa zilizotufikia katika
Mahusus. Pata. Maki nimeona troti. Jessica angeingia fronti tu.
hapa katikati uliziona zile Jessica kaamua kuingia mwenyewe front.
Jessica angeingia fronti. Angeenda hii moja kwa moja hii.
Ngende hii.
Mahususi huko kuna kazi. Lakini sio mbaya, kaenda.
Unaona kwa kuanzia.
Huko kwa sio mbaya, mwache. Mwache ende njia yake.
Wacha nzie. Kwa hiyo ndugu yetu huyu Magembe anakwenda na Kalemani.
Kwa hiyo huku unaniambia Magembe huku. Na yule mchimba madini naye.
Yeye anakwenda kusini kule.
Magembe anataka kupambana na Kalemani.
Huku sasa
Kaskazini.
sasa kule kusini kule kwa sababu peupe ndio jipya. Nimemwona mwenyekiti wa wachimba madini pale mkoa wa Geita kaka yetu Titus Kabuo anatajwa sana. Wanasema moja ni mtoto wa kule kusini kule. Mtoto wao.
Ndio.
Na unajua hapa katikati Kabuo alikwenda umemtaja Waziri Mavunde. Mavunde alikwenda kule, kwa mkutano mkubwa kweli wa wachimbaji madini ulifanyika kule.
Kule lazima aende kila siku. Si ndio kuna mawe yote kule.
Mawe yote. Kwa hiyo mkutano ule mkubwa ulifanyika kule.
Zahabu yote ya nchi iko pale Geita.
Kwa hiyo na akauhosti vizuri mwenyekiti pale. Kwa hiyo wao kule kusini wanasema bwana
Akatokelezea hivi. Yaani mwenyekiti kwa ufupi anatokelezea sana.
bwana anatokelezea, anasema bwana sisi huku kusini tuko naye Kabuo.
Alafu ni kweupe.
KB huyo bwana.
Mpaka sasa hivi kweupe.
Peupe, kwa sababu si peupe, unajua si jipya. Likiwa jipya inakuwa peupe.
Hakuna longolongo
Hakuna longolongo.
Kama kivule hivi.
Kama kivule ilikuwa peupe.
Au chamazi.
Au hata Kigamboni au Chamazi au Kigamboni ambapo
au Kigamboni.
Akigangosi kwa kama kweupe.
kulikuwa sasa marehemu pale kwa hiyo unaona bwana.
Sawa.
Kwa hiyo huko vikumbo
Yaani unafungua mwenyewe kwa nailoni hiyo.
unaji
Unajifungulia kwa nailoni namna jimbo lako.
Shawahi huyo.
shawai.
Nani mwingine hapo?
Kurasa za magazeti.